Ladies and gentlemen, we heard President William Ruto saying that God has decided to give him the next term, the second term as the president of the Republic of Kenya. Then it's like Ruto now is sure of the second term, meaning one term song is just a waste of time to some people. But now here is the big question, and now the people has been asking themselves and also asking other people. Now the United Opposition ikichanganyikiwa kidogo, basi Ruto atawamaliza mapema, atakuwa na washinda mapema namna ambavyo anasema. Ila sasa United Opposition ikiamua kushirikiana na Linda Mwananchi na vyama vingine to work as a team, then Ruto ndiye anaenda nyumbani mapema, na one term song nao itakuwa na manufaa kwa watu ambao wana wimba na watu ambao wanapenda sana one term itimie. Ila sasa kumbuka ya kwamba Fred Matiang'i ni chaguo na kipenzi cha Gen Z na miongoni mwa watu wengine. Na ukweli ni kwamba iwapo siku moja tutaamuka asubuhi tupate ya kwamba Fred Matiang'i is now the president of Kenya, ukweli ni kwamba mambo yatanyooka. Kuna baadhi ya mambo yatafutiliwa mbali ambayo yamekuwa yakikwaza wananchi, yakisumbua wananchi, yakifanya maisha ya wananchi yanakuwa magumu. Sasa tatizo kubwa ni kwamba kwa timu ya upinzani Kalonzo pia anataka kuwa rais. Hivyo Kalonzo anataka awanie kiti cha urais kwa sababu yeye, kulingana na yeye, amewahi kuwa naibu wa rais. Sasa tena hataki kuwa naibu wa rais. Naona sasa yeye anataka kuwa rais. Nakumbuka ya kwamba Wakenya ndio walimtafuta Fred Matiang'i kutoka US, wakamleta wakamwambia ya kwamba wewe ndio mtu ambaye tunataka uwe rais wetu. What will happen if now Fred Matiang'i will not given a chance to vie for the president of this Kenya? What will happen? Because many Gen Z will not vote. Kwa nini they will not vote? Because mtu ambaye alikuwa anataka kwenye kiti achawekwa, na kuna fununu inasema ya kwamba eti Ndindi Nyoro pia anataka pia, huyu Edwin Sifuna pia na yeye amewekwa mstari wa mbele. Nakumbuka ya kwamba United Opposition na Linda Mwananchi na vyama vingine ambavyo vinaimba one term, wakijichanganya watachanganyika, wachanganyike zaidi. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba hao watu wakishinda kuwa na umoja, watembee pamoja. Of course kuna wachache hapa wataitwa kwa serikali. Kunajua watu wengine, wanasiasa wengine wako kwenye siasa juu ya biashara. Ukiitwa tu unaambiwa kwamba kuna kitu kidogo hapa unapewa, mtu jamaa anakimbia. Hivi tunawafahamu viongozi wetu. Unaona vile walifanya huwa wanafanya wakiwa hata bungeni, yaani tunawaelewa namna ambavyo wanafanya. Kwa hivyo hawa wasipokuwa na umoja, huenda watachanganywa zaidi. Una maoni yangu, una maoni gani kuniradi? Yaweke kwenye comment niyaelewe. Nakutakia kila la heri.